Kwa hiyo niseme tu kwa madereva wote ambao mnategemea kuanza mafunzo haya, natumaini kwamba mtatumia nafasi hii vizuri kwa kuweza kupata elimu ya mambo mbalimbali kutoka kwa wakufunzi ambao ni wataalamu wetu, mbinu za namna ya kuepuka ajali za barabarani, kufanya matumizi sahihi na salama ya barabara. Imeelezwa kwamba ratiba ya mafunzo haya itachukua takriban wiki 2, ambapo mtakapohitimu naamini mtakuwa mmepanda madaraja yenu kutoka madaraja ya awali ya basic driving na kufikia madaraja ya juu ya kuendesha magari ya abiria na mizigo, kwa maana Public Service Vehicle PSV na HGV. Chuo hiki kina wakufunzi mahiri ambao tunaamini kwamba watawapika vizuri na naamini mtaiva vizuri kwa wale ambao mtazingatia masomo yote ya darasani pamoja na vitendo, kwa maana practicals. Mazingatio yale kwenye masomo yatatufikisha kwenye udereva wenye weledi na kuthamini barabara zetu na miundombinu yake sambamba na udereva bora, ili tuondokane na udereva wa mazoea ambao hupelekea kutokea kwa ajali na hivyo kuishushia hadhi fani ya udereva. Na ndugu zangu, tutambue udereva ni fani na ni ajira bora inayotegemewa na ulimwengu, kwani hakuna shughuli itakayofanyika bila kutumia njia ya usafiri. Nchi nyingi ajali zinasababishwa na uzembe wa madereva. Pamoja na juhudi kubwa ambazo jeshi la polisi linafanya na wasimamizi wengine wa sheria kuendelea kutoa elimu, kuonya na kufanya operesheni mbalimbali nchini, tutaendelea kuchukua hatua kali na madhubuti za kukabiliana na hali hii. Na wasihi madereva wa aina hiyo waiishi kauli mbiu ya mwaka huu ya kutimiza wajibu barabarani, kwani Tanzania bila ajali inawezekana.
Sisi madereva tuko aina tofauti. Wapo waliokwenda shule na sisi ambao tulikuwa hatujaenda shule kupata elimu sahihi ya udereva. Kwa hiyo ajali nyingi kweli zinaweza kuwa zinasababishwa na kutopata elimu ya sahihi ya udereva. Nadhani zoezi hili la elimu kwa madereva wote linaweza kuwa ni msingi mzuri sana wa kupunguza ajali.
Chanzo cha ajali nafikiri inasababishwa na vitu kama vitatu. Kwanza, dereva anajifunza yeye mwenyewe, sio kwa kwenda kusoma. Hicho ni chanzo kikubwa sana. Dereva kachoka, hataki kupumzika. Dereva kalala masaa 7 hajayatimiza, kwa hiyo ajali lazima ipatikane. Barabara nao ni sehemu, lakini ni asilimia chache. Kubwa ni kutokuwa makini. Mimi nafikiri tukitii sheria za alama za barabarani, ajali inawezekana kuzuilika.
Na kwa sasa tunatoa, leo tumekuwa na uzinduzi wa mafunzo ya madereva kwa upande wa mabasi ya abiria, lakini pia magari ya mizigo. Mafunzo haya tunayatoa si kwamba hawa watu hawajui kuendesha magari, la hasha. Hawa ni madereva na ni madereva wazuri tu, lakini kumekuwa na ukiukwaji wa sheria kwa maana ya kwamba mabarabarani ajali zimeongezeka, lakini pia kumekuwa na matatizo ya hapa na pale. Kupitia hilo, serikali imeleta utaratibu kwamba madereva wote warudi vyuoni kwa ajili ya kufundishwa. Kila dereva ambaye ana daraja, mfano dereva mwenye daraja la C au dereva mwenye daraja la E, ili aweze kwenda daraja linalofuatia ni lazima aende darasani. Ni tofauti na hapo awali ilipokuwa kwamba ukiwa dereva mwenye daraja C, C kavu una uwezo wa kuendesha magari yote. Sasa hivi hapana. Wewe mwenye C ni mabasi peke yake. Utakapokuja kwa ajili ya malori, basi inastahili uje darasani usome, na baada ya kusoma basi uweze kutunikiwa cheti, uweze kwenda TRA na polisi ili upate leseni. Hawa walioko hapa ndani leo hii ni sehemu ya hao madereva na watasoma kwa muda wa wiki 2. Leo yamezinduliwa, kwa hiyo tutakwenda mpaka tarehe 18 watakuwa darasani. Darasani hapo watafundishwa mada tofauti tofauti zikiwepo mada za kuhusu udereva wa kujihami. Na hii ndio imekuwa ni tatizo kubwa na ni changamoto kubwa mabarabarani.
Dereva nafikiri yeye ni dereva wa basi lake tu au yeye ni dereva wa lori lake tu, mengine ni shida. Ndio maana kupitia hilo sasa mtu anasababisha ajali au matatizo. Sasa kwa kupitia kujifunza hapa VETA Iringa atapata mafunzo hayo, na tunategemea watakapohitimu hawatokuwa kama walivyokuwa, kwa sababu ulivyoingia wanatakiwa utoke ukiwa tofauti. Tuna wakufunzi ambao watakuwa wanawafundisha kwa kutoka hapa VETA Iringa, lakini pia kutoka ofisi ya RTO, kwa maana RTO mwenyewe atakuwa anakuja na vipindi naye hapa, Vehicle Inspector mkaguzi naye atakuwa na vipindi. Tumepata bahati sisi kwa chuo chetu, hata RPC kamanda wa mkoa naye amechukua mada, atakuja kuwafundisha madereva hawa. Kwa hiyo watapata elimu katika package nzuri na ambayo hatutegemei watu hawa waweze kwenda kuwa tatizo.